Na kama mdau wa michezo ninaomba kuwahamasisha wananjombe wenzangu popote pale walipo na kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Tuna kila sababu ya kuisupport timu yetu ya Njombe Mji ili iweze kurudi ligi kuu. Na tumeona kuna faida nyingi ambazo pengine wengi wetu bado hatujabahatika kuzijua kiundani, faida za timu iwapo ligi kuu, kwa maana ya timu kubwa zinapokuja kufanya michezo yake hapa Njombe. Kuna faida kubwa ambazo nitapata muda wa kuweza kuzielezea ili tuone ni kwa namna gani kila mwana Njombe ananufaika na timu yetu hii ya Njombe Mji ikibahatika kurudi ligi kuu. Na tushukuru viongozi wa muda ambao wameweza kuteuliwa na uongozi mzima, mkuu wetu wa mkoa na wadau wote. Tunaona ni kwa namna gani wamewekeza nguvu kubwa kuhakikisha timu hii inarudi ligi kuu. Ombi letu ni kwa sisi wana Njombe sote kwa umoja wetu tuache tofauti zetu zilizokuwepo. Yawezekana ni kweli timu yetu ilikuwa ligi kuu lakini ikashuka daraja. Yawezekana ni hivyo, hatukuwa na msisitizo, hatukuweza kuingia na kujua kwa undani sana umuhimu wa timu yetu kuwa ligi kuu, na yawezekana wachache waliweza kuzembea, tofauti za viongozi, lakini imefika pahala tuziache tofauti zetu, tuhakikishe timu hii inarudi ligi kuu na inarudi ligi kuu kwenda kuleta ushindani. Si tu swala irudi ligi kuu iwe tu iwepo ligi kuu. Turudishe timu ligi kuu yenye kupeleka ushindani wa uhakika wa kuhakikisha mwaka tunahesabu na sisi kombe tunaichukua tunalileta Njombe. Na faida kama ambavyo nimezisema, zipo faida nyingi sana za timu yetu hii ikiweza kupanda na kuwa ligi kuu. Kila mwana Njombe atanufaika. Wengi wanafikiri tu ni wale wenye mahoteli, wenye chakula ndio watakaofaidika. Hapana, timu yetu ikienda ligi kuu, mpaka nimesema, mpaka hao wenzetu wasukuma mikokoteni watanufaika kwa timu yetu kwa ligi kuu. Kwa hiyo sote kwa pamoja, kila mmoja kwa uwezo wake, kwa chochote alichojaliwa, shilingi 1000 yako ni ya muhimu sana kuibeba na kuitegemeza timu yetu ili iweze kuendelea na maandalizi ya kupanda madaraja na hatimaye kufika ligi kuu. Tukianza la kwanza ambalo pengine wengi wanatambua kwamba ni burudani. Tumekosa kuona timu kubwa zikija kucheza hapa, kuwaona kina Kagere live hapa Njombe. Hiyo ni missing ya kwanza ambayo tumeimisi. Lakini tukiingia kwenye uchumi ndo huu ambao kwamba tumeukosa uchumi. Timu kubwa na timu yetu inapoleta wageni kadha wa kadha kuja kucheza michezo yao Njombe, kuna mambo mengi yanayotokea. Kuna kutangazwa kwa mji wetu, kuna kutangaza kwa fursa zilizopo Njombe. Kuna wadau watakutembea na timu, watakuja hapa, watazikuta fursa zilizopo huku, wanakuja kuungana na sisi kuweza kuziendeleza fursa hizo. Tunapozifufua na kuziendeleza fursa, ni tunapanua mji wetu, tunatengeneza ajira kwa vijana wetu. Kwa hiyo hayo mambo yote tunaona tumeyakosa tangu timu yetu ilipoweza kushuka daraja. Na kwa hiyo ndio maana tunaongeza msukumo pamoja na viongozi wetu, kuanzia kiongozi wetu mkuu wetu wa mkoa amesimama kidete kuhakikisha tunaipandisha hii timu inarudi ligi kuu ili kuziendeleza zile fursa ambazo tulianza kuzipata ziweze kuendelea kwa kasi zaidi. Kama ambavyo tunasema Njombe ndo ni daraja letu. Njombe ndo daraja la vijana wanaopenda michezo, ni sehemu pekee ya kuweza kuonyesha fursa zao na vipaji vyao ili waweze kuonekana huko na hatimaye siku moja tuje tuwapate akina Samatta katika mkoa wetu wa Njombe. Kilichopo ni kujituma, ni tuihakikishe hii timu yetu ambayo itakuwa ndo lango la vijana wetu mkoa wa Njombe, waweze kutangaza na kuonyesha vipaji vyao huko kwa mataifa. Ni hii timu yetu ya Njombe Mji ambayo tuna imani pamoja na kufanya usajili na kutafuta wachezaji nje ya Njombe, lakini tunajua asilimia kubwa timu hii itategemezwa na wachezaji wetu wazawa. Vyovyote vile hata tukisajili nje lazima utakuta robo tatu au nusu ya wachezaji wanatoka mkoa wa Njombe, na wao wakibahatika kupata fursa ya kucheza Njombe Mji ambayo ipo ligi kuu, tutakuwa tunawahamasisha wacheze, waonyeshe uwezo wao wote, wacheze kwa bidii ili waweze kuonyesha vipaji vyao na hatimaye mataifa yaweze kuwaona.